Muziki wa Afrika na Tanzania kwa ujumla unazidi kupiga hatua kila siku na kuongezeka thamani kutokana na kasi ya utengenezaji wa muziki nchini Tanzania kwenda kimataifa zaidi na Afrika pia. Of course, katika good news ambazo tumezipokea kwenye kodi ya 255 ni kuhusu wasanii wetu wawili ambao ni Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kuingia katika orodha ya wasanii 20 wa kuangaliwa zaidi duniani kutokana na kazi zao kufanya poa. Kupitia mahojiano ambayo ameyafanya kwenye jarida la Forbes Africa, Head of Music wa Spotify Africa Fiona Okumu, ambaye ndio msimamizi wa huo mchongo katika nchi za Sub-Saharan, akitoa tathmini yake juu ya muziki wa Afrika kutoka kipindi cha mwaka 2019 hadi 2023, amesema muziki wa Afrika umepiga hatua kubwa sana, ikiwemo kuongezeka kwa aina mbalimbali za muziki, ikiwemo muziki wa amapiano ambao umekuja kuleta changamoto kubwa katika streaming platforms ikiwemo Spotify, Apple Music na YouTube, ambayo imesababisha kwa nchi kama South Africa muziki wao kuongezeka kwa asilimia 20.1, ambayo inategemea pia kuongezeka thamani zaidi mwaka 2023, ambapo inaweza kufikia hadi dola milioni 49. Sema kwa Nigeria na Kenya, ambapo amesema kwa nchi kama Ghana na Tanzania ndio focus yao kubwa ilipo kwa sasa, kwani kuna ukuaji mkubwa sana wa sanaa nchini Tanzania na nchini Ghana pia, ambapo kwa soko kama la Tanzania amesema inaweza kuongezeka kwa asilimia 6.9, ambapo hadi kufikia miaka mitano ijayo, of course kuanzia mwaka 2023, soko la muziki nchini Tanzania linaweza kufikia thamani ya dola milioni 6, sawa na zaidi ya bilioni 13 za Kitanzania. Of course, msanii Rayvanny kutoka Tanzania yeye amechumpa kwenye hiyo nafasi, na kwenye mtandao wa Spotify kwenye monthly listeners wake ni 481,000 na YouTube total average ya views ni milioni 772. Social media net worth yake of course kwenye Instagram ni milioni 8.1 na Twitter ni 138,000, Facebook ni milioni 2 na TikTok ni 381,000. Of course ni mashavu fulani hivi heavy, na we all know kwamba mshikaji wetu Rayvanny alianza muziki akiwa shuleni na sasa hivi anatajwa kwamba ni mmoja wa wasanii wakubwa kabisa Africa, so we gotta give shout out to him. Lakini pia Nasib Abdul Juma Isaac aka Diamond Platnumz, yeye Spotify monthly listeners wake ni 845,000 na YouTube total average ni views bilioni 1.8. Net worth ya social media yake Instagram ni milioni 14.9, Twitter ni milioni 1.2, Facebook ni milioni 6.8 na TikTok ni milioni 1.4. So hao ni washikaji zetu ambao wametuwakilisha vizuri sana kwenye huo mpango mzima. We gotta give shout out to them, au sio? Of course kwenye orodha yupo pia Fally Ipupa, Davido yupo pia, mtu mzima Burna Boy, yuko DJ Maphorisa, yuko Two Face Idibia, yuko Black Coffee, yupo Wizkid, yuko Tiwa Savage, yupo pia Mama Angelique Kidjo. So hao ni watu maarufu ambao wametajwa na jarida la Forbes Africa kuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa kuangaliwa zaidi duniani. Mimi naitwa msanuaji John Jackson. Thanks for your time.